Nimezungumza na watu wa mabenki, nimewambia nisikizeni, niwaambie, mimi nakwenda Malawi, naenda kuwafanyia feasibility. Inaweza isiwe formal, lakini naenda kuwafanyia feasibility. Ni benki zipi kwa hatua ya awali mnaweza mkashirikiana nazo? Tutengeneze partnership. Inaweza kuwa CRDB. Tengeneza partnership na benki moja kule, ili wajasiriamali wa Tanzania wanaokwenda Malawi wawe na benki rafiki ambayo wanaweza wakaweka pesa zao CRDB wakazikuta Malawi. Kwa mfano juzi watu wameanza bwana mtu kaibiwa milioni 100 Malawi huko. Lakini kama tungekuwa tumeweka utaratibu mzuri wa kibenki, hatua ya mwanzo ni kutengeneza partnership rasmi kabisa, na hiyo ni kazi yetu ya mwanzo tutakwenda kufanya. Ya pili, uwezekano wa benki za Tanzania kununua hisa kwenye benki za Malawi inaruhusiwa kwenye biashara hii ya mabenki. Tatu, kufungua tawi kabisa CRDB, NMB, umejua wakafungue tawi Malawi. Kuna biashara kubwa mno.
Lakini hiyo kufungua matawi inategemea sasa na mtaji wa mabenki yenyewe na jinsi walivyojipanga.
Benki zetu ziko vizuri, tuna uzoefu tayari na nafikiri katika mwelekeo mrefu wa mbele CRDB wameanza wako Burundi, lakini sasa kwa maana ya umkakati wa eneo na mlango kwa SADC, Malawi inakuja kwa nchi nyingine ya kimkakati kabisa ambayo tukiweka benki huko itawezesha itarahisisha biashara kati ya Tanzania na Malawi. Sasa wajasiriamali wadogo, vijana, hiyo ni fursa.
Ndio.
Kule Malawi wanalima zao moja linaitwa soya. Sisi tunalima hapa pia, lakini nunua soya ya Tanzania. Tanzania ni kati ya nchi 11 tu ulimwenguni ambazo zinatakiwa kupeleka soya Uchina, na soko la soya Uchina ndio soko kubwa kuliko masoko yote ulimwenguni.
Ndio.
Na Afrika hapa kuna nchi mbili tu ambazo zinaruhusiwa kupeleka soya Uchina.
Ndio.
Tanzania tunalima lakini si sana. Mimi nawahamasisha vijana, nunua soya ya Tanzania, ikiisha niko pale mimi nitakapokuja naweka utaratibu sawa, nitawatambua huyu ni myeushaji, huyu hana soya, huyu ana uwezo, anayo, nimeikagua iko sawa, huyu anayo iko vizuri, huyu hana, huyu anaweza, na kuweka utaratibu mzuri wa kibenki, kila kitu.
Chukua kule peleka.
Njooni na benki na mabenki kule, tushatengeneza partnership, mpe mkopo huyo, mzigo huku upo. Serikali, mimi ndio balozi wenu, nimeuhakikisha upo. Benki nampa mkopo kijana huyu, kijana tu wa Malawi tunawapokea, wako maafisa pale wanasubiri kukimbia.
Eh.
Yule mtu analipa mzigo, mzigo ukifika Dar es Salaam tu Mchina analipa, benki imepata pesa, kijana kapata pesa, pesa si yake, pesa ya benki.
Ndio, ndio.
Kazi yangu mimi ni kugarantii. Kwa hiyo ukisikia diplomasia ya kiuchumi ndio hiyo.
Ndio, ndio. Ndio hiyo unayozungumza.
Kwa hiyo wawe tayari kwenda kutengeneza pesa kwenye uhusiano huu.
Eh. Humphrey, nataka nipate mtazamo wako.